Kiringe, kuna mambo hatujawahi kuzungumza, wacha leo tuzungumze. Unaliona wapi soka letu sasa la Tanzania ambapo tunaona kadri tunapokwenda tunapanda baada ya kuona kwamba TFF wakisimama vyema, klabu zetu hizi, marais wetu hawa, injinia na kadhalika, na huku kwenye Simba, unaliona wapi soka letu?
Unajua, ukizungumza soka letu la Tanzania ni soka ambalo naliona mimi kwa mtazamo wangu naliona mbali sana, kwamba tunaweza tukafika mbali, hatua kubwa sana ambayo tumepiga. Unaona bwana, uongo yani kwenye sehemu husika lazima uongee, hata kama mtu ana mapungufu. Kweli TFF wamefanya vizuri katika upande mwingine, hayo makosa ambayo waliokuwa wanakosea watajirekebisha na watajifunza. Unaona bwana, na timu ya taifa tumeona imepiga hatua na tumeona vile vile vilabu vinapiga hatua, kwa sababu ukiangalia Yanga Afrika toka ichukue engineer, yani alikuta katika nafasi kama 50 au sijui ngapi katika renki, lakini leo ukizungumza Yanga Afrika iko nafasi ya 10. Simba ilikuwa sijui nafasi ya ngapi, ukizungumza leo iko nafasi ya 8, sawa, lakini alishokaa nafasi ya 5 kwa muda mrefu, lakini sasa hivi kwa ajili kafanya vibaya msimu huu iko nafasi ya 8. Kwa maana hiyo ukizungumza soka, ukija upande wa serikali hakutupa mama, hakutupa mkono. Unaona bana, mama anajenga viwanja, miundombinu anaweka sawa kila sehemu, kwenye vilabu anapa motisha katika, ukija kwenye kilabu na ukija kwenye timu ya taifa anaipa motisha vile vile, katika kila sehemu, kila sekta serikali ambayo utawala mama kagusa. Kwa maana hiyo ni utendaji kazi na usimamizi bora ndio unahitajika kwenye nyakati hii tuliokuwepo. Unaona bana, unahitajiki usimamizi ambao temporary au wa maneno maneno mengi, unahitajika ufanyike kazi, kwa sababu serikali kila sehemu ambacho wanachokitaka kinafanyika. Tumeona hapa tunajiandaa na AFCON mwaka 2027. Unaona mama tumeona hapa na katoa bajeti imepitishwa. Unaona unajengwa viwanja vya kisasa, miundombinu Tanzania bara huku na Pemba, Unguja, tunaona Mwinyi jinsi anavyoboresha. Kwa maana hiyo yote tunapiga hatua kiasi kikubwa sana. Kama tutakuwa hivi hivi, tunaweza tuka maintain na Morocco, tunaweza tuka maintain na Egypt, unaona Algeria, unaona bana Tunisia, South Africa, tunaweza tukawa tuna bato nao katika watu mpaka tukifanya mazuri, yani tukisimamia vile vitu ambao sahihi, kwa sababu isiwe mtu anatoa alafu wewe msimamizi wewe unaingia mfukoni, hauna usimamizi fasaha.
Unaingia mfukoni.
Hilo ndio tatizo.
Kuna namna yoyote ya kuweza kuthamini vipaji vyetu wazawa?
Mimi naona nyakati ya kuthamini wazao mimi ninaiona ipo kabisa, na ifike sehemu katika upande mwingine vile vile hata wazao wenyewe wajitambue. Umeelewa? Kuna vitu vingi vingi sana ambao mimi ninavifahamu kwa upande wa wazao. Umeelewa? Waache vile vitu, wafanye kazi, wanaweza. Unajua Tanzania tumejaliwa vipaji, Tanzania tumejaliwa talent wachezaji wetu ambao angalia tu wachezaji wanacheza ndondo, lakini wakija wanabato na wachezaji ambao kimataifa. Umeelewa vizuri? Hawajapitia katika misingi ya mpira, lakini kuna watu wamepitia katika misingi ya mpira, wachezaji wa kigeni, lakini wanabato nao. Leo ukiangalia Yanga Afrika pale, ukiangalia tegemezi kabisa katika upande idara ya nyuma, unaona kabisa wazawa ndo waliokuwepo. Umeelewa vizuri? Ukienda nafasi ya juu utamkuta Mzize kwa majeruhi tu, lakini hakuna kumtoa pale mbele. Sawa? Ukija hapa unamkuta Mudathir Yahya, sawa? Kwa maana ukija ubavu wa kushoto unamkuta mzawa naye yupo. Ukija ubavu wa kulia Yanga Afrika unamkuta nani mzawa yupo.
Ya ubavu mwingine Israeli.
Ukija katikati wapo wazawa. Tumeona Yanga Afrika tumechukua wageni, nikiongelea Yanga tumechukua wageni mabeki, alikuja huyu hapa Dumbia sijui ile beki la chani, tumechukua beki ambao kutoka Uganda, unaona bana, tumechukua beki sasa hivi Asiki vile vile hapati namba, wazawa wame maintain. Kwa maana hiyo wazawa, soka letu ukizungumza wazawa, mimi nasema kwanza kitu kimoja, ukiangalia tuwape heshima na wenyewe wajipe heshima, tuwape heshima na wenyewe wajipe heshima, kwa sababu kuna nyakati tunawadharau wazawa kuwatukuza wageni, lakini kuna wageni ukiwaangalia kiwango chao inaweza ikawa zaidi ya mzawa, sijui unaelewa vizuri, ila kwa kuwa kapanda ndege kaja hapa, umeona bana, amekatiwa vibali, anajulikana huyu anatoka taifa gani, Naona bana, na kapewa gari, kapewa kila kitu, mshahara unamzidi nani? Mzawa. Lakini ukiangalia anachokupa uwanjani, unaweza kusema huyu Geita pale anapatikana, unaweza kusema huyu Mtibwa anapatikana. Sawa, ukimchukulia kwa mfano Kiimbwa, Kiimbwa ni mchezaji ambaye ana talent na anajua mpira kweli kweli, anajua football timu yake, lakini ukiangalia katika rekodi yake, ukiangalia mapito yake jinsi alivyopita yule mchezaji, katokea kwenye ndondo huko, katokea sijui wapi chini huko, kajitafuta yeye mwenyewe, sawa, mpaka kuja klabu ya Azam. Sawa, maana yake ukiangalia wachezaji sisi tunao wazuri, lakini miundombinu ndio inatufanyaje, inaturudisha nyuma na mipangilio. Unajua kuna nyakati unapo TFF wanapotoa msimamo wao, basi hebu wausimamie. Wanaposema labda kila kilabu lazima iwe na academy, kila kilabu lazima iwe na hiki kitu, basi kwenye lesson mle, sawa, wahakikishe wasimamie. Ifike nyakati wasiwe sana watu wa busara busara. Ndio busara hii tuliokutumika taasisi ya Yanga Afrika. Umeelewa? Wana yeye tunataka kitu ambacho kile ambacho walichoonyesha basi kipite moja kwa moja kwa maslahi mapana ya nini ya taifa, kwa sababu mipango tunaiona ambao serikali wanajitolea kila kitu, vilabu ndio vinapiga hatua, wenyewe TFF ndio wanapiga hatua, sawa, lakini sasa usimamizi wa chini huku ndo hakuna. Sasa kuzungumza katika hivyo vitu, mimi naona soka letu linazidi kufanyaje kukua, lakini katika kukua huko bado miundombinu yetu tujiweka sawa, inakuwa katika kujitafuta, yani kimabavu zaidi kuliko mipango zaidi. Yani mpaka sasa hivi hatujajipanga zaidi, ila kwamba vilabu vile vile vinajitafuta kujipanga. Timu ya taifa hii naye vile vile bado haijajipanga zaidi na zaidi, kwa sababu hatuelewi yani tuna mikakati gani mpaka sasa hivi. Hatuelewi TFF na ikishirikiana na serikali wana mikakati gani kuhusu timu ya taifa, utengenezaji wake ni upi? Unategemea vilabu au nyinyi wenyewe mna academy ambayo mlioianzisha ambayo yenye maana? Unajua kuna academy ni jina. Tatizo Tanzania hapa ujanja umekuwa mwingi. Yaani unaweza kukuta kusema klabu fulani na academy, yake academy yenyewe nenda kaitembelee, haina misingi ya academy. Sasa yani hiyo maana yake hatuwezi tukafika. Unaposema kwamba kuna academy, basi iweke kuwa academy ya maana, academy kweli, isiwe academy kwamba kwa kuwa watoto wadogo tu wachanga ndio wanaita academy basi ndio hivyo hivyo.
Na sisi tuite hivyo hivyo.
Umeelewa, tuite hivyo hivyo, lakini miundombinu ile inafaa hii kuwa academy, mipango ile inafaa kuwa academy, sawa. Maana yake hiyo inabidi TFF walisimamie na serikali naye ilisimamie, na waziri wa michezo Makonda aliyokuja alitolee macho kweli kweli. Tunataka soka lifike mbali. Kusudio letu sio mwaka 2027 tu. Kusudio letu sisi soka Tanzania lifike mbali. Tuna watu mabilioni ya watu, lakini unakuta nchi ndogo tu Chadi, unakuta Morocco, kuna ni Komoro, unakuta sijui nchi gani, sijui Shelisheli, yani zimepiga hatua, umeelewa vizuri, zimepiga hatua kisoka. Lakini ukija unaenda Kongo unakuta kabisa vita kila siku, unaenda mchezo wenzetu huko naye vita kila siku, lakini kisoka wakija wako sawa sawa. Sasa sisi hatuna tatizo lolote ambao tupo, yani tuko free, tuko vizuri, ni nchi ya amani, lakini ukija katika soka unashindwa kuelewa kwa sababu gani hatuzidi kufika mbali zaidi. Wale wale wenye vita katika nchi yao wanatuacha sisi. Sasa hili ni tatizo nayo liangaliwe katika upande wa serikali, ni tatizo ambalo limekuwa kama janga la muda mrefu, watu wanaimba kwa muda mrefu sana, lakini utekelezaji ni mdogo sana, ubabaishaji upo sana katika soka letu, lakini tunapiga hatua. Tunapiga hatua ndugu yangu.
Kuna namna ambayo umezungumza hapa kuhusiana na wachezaji wazawa kuwa na sababu. Bado hatujaisikia ile sababu ambayo kwa nini wazawa wanadogoshwa, yani wao wenyewe kujiona kwamba kama hatuna thamani hivi katika soka, tufanye klabu zetu Simba na Yanga, tunaona wazawa wanakuwa ni wengi, lakini tukiangalia hapo nyuma pia wazawa walikuwa ni wengi vile vile, lakini kuna ile aina ya thamani kupanda ya mchezaji kama wanapopanda wale wengine ambao wanaotoka Afrika Mashariki. Unadhani sababu kuu ya wenyeji ama wazawa ni ipi ambao mpaka kusababisha wao wenyewe udogosho?
Sababu ya wazawa ni mwendelezo. Mzawa ni mwendelezo. Yaani hilo ndo tatizo, na washauri anakuwa nao wengi zaidi. Yaani anaenda kinyumbani zaidi. Mzawa leo hivi anaweza akawa mzawa anajua, lakini kuendeleza kule kipaji chake au uwezo wake kumaintain Anashindwa. Inawezekana msimu huu ukamwona yuko okay, msimu ujao ndani miwili inayekuja tayari kafanyaje? Kalizika.
Kapotea.
Unajua wazao wanachokosea kitu hiki kimoja, kila mmoja anatamani akaichezea Yanga au Simba. Kama atakosa Yanga au Simba aende Azam. Kama sasa hivi atakosa Azam basi aende wapi? Singida.
Singida.
Sawa? Lakini akifika Yanga au Simba kule aliko kule katika timu ambayo alikuwepo mwanzo, anaonyesha kiwango za mila yao, aende katika hizo timu. Lakini anapochukuliwa katika kuja hii timu tayari kasasajiliwa, pesa kashapata ambayo katika maisha yake hakutegemea ile pesa, anaweza akafanyaje? Akaipata. Lakini kaja kuipata ghafla, basi na ule moyo wake unasema umfanyeje? Umelizika. Kwa maana hiyo hiki kitu hiki ndo sana kinawaasili hawa wazawa. Sasa hawa wenzetu unaweza kukuta hawana kiwango cha maana, lakini wakija kwa ajili wamelelewa katika misingi ya mpira, kwa ajili wamelelewa katika utamaduni wa mpira, sawa. Maana yake hata kama ana kiwango ambacho kumzidi, yani cha kuto kukuzidi wewe mzawa, ana uwezo wa kukiendeleza kile kiwango chake kile kile au kukuza zaidi kutokana na misingi aliyopitia na wasimamizi waliokuwepo nyuma yake na kumshauri vitu ambavyo vya msingi zaidi. Sasa hiko ndio tulipokuwepo na utofauti na wenzetu.
Na wenzetu.
Sasa ndio maana nikasema wazawa wenyewe wajitathmini, wajiheshimu, na sisi wenyewe wa Tanzania tuwaheshimu wazawa na vile vile tuwape tafu na tuwape ushauri. Lakini wazawa wana kitu kimoja, kichwa maji. Hilo ni ukweli. Kuvimba. Wazawa wakipata wanavimba, yani wanajiona wao kuchezea Yanga au Simba tayari wamefanyaje? Wamemaliza. Lakini inapoanza mpira unamsikia huyu mtoto wa kuchezea mbali. Umeelewa? Unajua Watanzania hawezi kuchezea mbali, ndio miaka hii tu itokee. Umeelewa? Lakini sio kwamba hawana kiwango. Ule utamaduni wao tuliojiweka, hatujajiweka katika utamaduni wa football. Sawa? Hatujajiweka hivyo, yani football, yani kwenda kuchezea nje ya nchi. Umeelewa? Tumejiwekea sana kuchezea nje, yani hapa hapa ndani au Yanga.
Simba au Yanga.
Yani ndio iko hivyo. Na hata akiwepo nje huko anawaza arudi haraka, hajachezee Simba au Yanga.
Au Yanga.